Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu alazim, aliwahi kupata mtoto. Siku ile ile alipompata tu kapewa, bwana mwanao huyu. Alisemaje? Inni a'lamu annaka mayitun, mimi najua kama wewe ni maiti tu. Idhan laqad ukhrijuka min qalbi, na kutoa kabisa katika nafsi yangu wa umo, we maiti tu, na kutoa. Wewe ushamwona mtu na mtoto wake siku ya kwanza anaambia we maiti tu, ndio leo kaja duniani we maiti tu. Kwa maana hiyo huna mpango wote, usidhani kwamba ndo nitakuweka mtoto wangu mwenyewe. Shehe, kuna watu kwa watoto wao huambii kitu. Ukitaka kujua maneno yake yako ndani kabisa ya nafsi yake, kayatoa nje na misamiati isiyokuwemo katika kamusi unayojua wewe, mfinye mtoto wake. Kwanza atakuja na silaha zote, atakuja na kisu huyo, atakuja na panga, atakuja na mundu, na atakuja na matusi yote, kisa umemfinyia mtoto wake. Mwamba anasemaje? Mimi nakujua we maiti tu, maiti we. Maanake kashajitayarisha kisaikolojia, one day ya kifa aone mambo ya ndio muumini huyo. La yahzan. Sawa. Walillahi ma a'ta walillahi ma qabad, ni vya Mwenyezi Mungu alivyovitoa na pia bado ni vyake pia alivyovichukua. Sawa. Si mnanielewa vizuri? Kuna shehe mmoja aliwahi kufiwa na mkewe. Mkewe mwenyewe alikuwa anampenda, alimuita majina yote, Habibti, Hane. Na siku hizi mna majina mtu anamuita mkewe majina ya ajabu ajabu, my oxygen, maana ukimalizika wewe na mimi nimekufa. Uongo tu, oxygen oxygen. Mnapenda nyie Basi akafa oksijeni wake, lakini yeye akufa oksijeni akafa, akabaki ndani ya kutoka. Jamani, shekhe mkubwa, mbona shekhe hatoki? Hazini, yani hazini, ana huzuni kubwa muda mrefu. Akatokea mwanamke mmoja akasema, mimi nitaenda kumtoa. Akaambia, wewe sio mchezo, watu wameshindwa, wamemaliza, wame hila za kumtoa yule, mashehe wakubwa kubwa, itakuwa wewe. Sasa mimi nitakwenda kumtoa, nitakwenda kumtoa. Basi akajipamba yule.